Usiku ule haukuwa na utulivu. Fatuma alikaa kitandani macho wazi, dari ya dari akitazama, akijaribu kuelewa kilichokuwa kikimzunguka. Alikuwa mtu wa akili, mwajiriwa wa serikali, mwenye elimu, mwenye mantiki. Lakini mantiki yake yote ilikuwa imesimama mlangoni, ikishindwa kuingia ndani ya ukweli aliyoukabili. Mama yule ni nani? Kwa nini ananifuata? Kwa nini yeye, mimi ambaye sijawahi kumjua, sijawahi kukutana naye? Kwa nini mimi? Maswali yalizunguka kichwani mwake kama mzunguko wa upepo usioisha. Hatimaye usingizi ulimshinda, si kwa amani, bali kwa uchovu. Asubuhi ya Jumapili ilimkuta Fatuma ameketi mezani, kikombe cha chai mbele yake, lakini chai haikuguswa. Alikuwa akiangalia nje dirishani, bustani ndogo iliyokuwa kati ya nyumba yake na nyumba ya Mzee Mabula. Mti mmoja wa embe uliokuwa ukisimama katikati, matawi yake yakienea kama mikono iliyotandazwa. Ghafla alimuona mtoto mdogo, mvulana, miaka kama 7 au 8. Alikuwa ameketi chini ya mti ule akicheza peke yake na vipande vya mawe. Fatuma alimtazama kwa muda. Hakuwa amewahi kumwona mtoto huyu kabla. Alifikiri ni mmoja wa watoto wa Mzee Mabula, lakini mzee alisema ana watoto wawili tu na wote walikuwa wakubwa zaidi. Fatuma alitoka nje. "Habari za asubuhi kijana," akasema kwa upole. Mvulana alimwangalia juu, macho makubwa, meusi, yenye utulivu wa ajabu kwa mtoto wa umri wake. "Nzuri," alisema tu. "Unaitwa nani?" "Hassan." "Unaishi hapa?" Mvulana akanyamaza kidogo kisha akajibu, "Nilikuwa nikiishi hapa." Fatuma alihisi nywele za mwili mwake kusimama. Nilikuwa, wakati uliopita, kutoka kwa mtoto aliyekuwa ameketi mbele yake sasa hivi, akionekana wazi kama jua la asubuhi. "Unamaanisha nini kijana?" Lakini mvulana aligeuka tena kwenye mawe yake, akiendelea na mchezo wake kana kwamba Fatuma hakuwepo. Fatuma alipiga hatua moja karibu, na mvulana akatoweka. Kama moshi unaokimbia upepo, pole pole, bila mshtuko, bila sauti, alipotea. Mawe yake ya mchezo yalibaki chini, yakiwa yamepangwa kwa mstari mzuri, lakini mkono ulioyapanga hakuwepo tena. Fatuma alirudi ndani akikimbia, akafunga mlango. Akasimama nyuma ya mlango kwa muda, pumzi ikimkimbia, moyo ukidunda kwa nguvu. Ninahitaji msaada. Alifungua simu yake na kupiga nambari ya rafiki yake wa karibu, Zuhura, mwanamke aliyekuwa naye shuleni, sasa mkazi wa mtaa wa jirani. Zuhura alikuwa mtu wa imani kali, lakini pia mtu aliyesikia mambo mengi ya aina hii, kwani bibi yake alikuwa mganga wa jadi wa heshima. "Zuhura, ninahitaji kukuona leo, ni muhimu." Sauti ya Zuhura ilisikika ikiwa bado na usingizi kidogo. "Fatuma, ni asubuhi ya mapema, kuna nini?" Kuna mambo ambayo siwezi kuyaeleza simu. Njoo, tafadhali." Ukimya mfupi, kisha, "Nitakuwepo saa 4."
Zuhura alifika saa 4 kama alivyoahidi, akiwa amevaa leso ya rangi ya samawati, uso wake ukionyesha wasiwasi wa kweli. Fatuma alimkaribisha ndani, akamwambia kila kitu, kuanzia siku ya kwanza kukutana na mama yule, hadi picha iliyomwonyesha yeye peke yake, hadi mvulana wa asubuhi ile, hadi mawe yaliyobaki peke yake chini ya mti wa embe. Zuhura alisikiliza kimya, uso wake ukibadilika polepole kutoka wasiwasi hadi uzito wa aina nyingine. Alipokwisha, Zuhura alikaa kimya kwa muda mrefu. "Fatuma," alisema hatimaye, sauti yake ikiwa ya chini, "unaelewa unaposema Hassan, hiyo ndio jina la mtoto wa tatu wa Mzee Mabula." Fatuma alimwangalia. "Mtoto wa tatu? Mzee alisema ana watoto wawili." "Ana watoto wawili sasa hivi, lakini alikuwa na watoto watatu." Zuhura alipumua. Hassan alifariki miezi 6 kabla ya mama yake Janeti, ugonjwa wa ghafla. Mtoto alikuwa na miaka 7. Chumba kilizidi kuwa kimya. Fatuma alihisi ulimwengu ukimzunguka kama ardhi inayotetemea chini ya miguu yake.
Polepole lakini kwa uhakika. Maana yake, akamalizia polepole, wote wawili wako hapa, mama na mtoto wake, na kwa sababu fulani wamekuchagua wewe. Jioni ile Fatuma alirudi kwa Mzee Mabula. Mzee alikuwa ameketi nje ya nyumba yake kwenye kiti chake cha kawaida, macho yake yakitazama mbali, kama mtu anayeona mambo ambayo wengine hawawezi kuyaona. Fatuma akaketi karibu naye. Hawakusema neno kwa muda. Hatimaye mzee alizungumza, bila Fatuma kumuuliza, kana kwamba alikuwa amesubiri mazungumzo haya kwa muda mrefu. Janeti alikuwa mtu wa ajabu, alisema, sauti yake ikiwa laini kama upepo wa jioni. Aliwahi kuniambia, siku moja miezi michache kabla ya kufariki, akasema, Mabula, hata nikifanya safari, sitawacha watoto wangu, nitaendelea kuwaangalia. Nilimwambia uongo, nilifikiria ni maneno ya mtu mgonjwa, lakini akasimama, akamtazama Fatuma, lakini sasa naona hakusema uongo. Fatuma alimuuliza kwa upole, mzee, mbona yamekuja kwangu, mimi ambaye sijawahi kumjua? Mzee Mabula alifikiri kwa muda, kisha akasema maneno ambayo yalibaki moyoni mwa Fatuma kwa muda mrefu. Labda hakuja kwako kwa sababu wewe ni mgeni. Labda alikuja kwako kwa sababu wewe ni jibu la kitu alichokuwa akitafuta. Usiku ule Fatuma alilala kwa amani kwa mara ya kwanza tangu mambo haya yalipoanza. Katikati ya usiku alisikia harufu ya maua, aina ya maua ambayo haikupanda bustani ile, aina ambayo haikuwa na jina katika kumbukumbu yake. Harufu tamu, nzito kidogo, ya mbali, kama kumbukumbu ya mahali ambapo hujawahi kwenda, lakini mioyo yako inajua. Hakuogopa, akafumba macho, akasema kimya kimya katika giza, usiku mwema mama. Harufu ile ikaongezeka kwa sekunde moja tu kama jibu, kisha ikapotea.